Moja, mbili, tatu, nne.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Unisaidie. Hey!
Njoo taratibu.
Naweza kumdumbukiza kwenye mtaro.
Hapo chini kidogo kuna angalia. Kanyaga, kanyaga chini, kanyaga chini. Kanyaga. Kanyaga hiyo. Ah, kuna hichi kidude hapa panda eh. Afu shuka kwa chini, shuka kwa chini. Ah, shuka, shusha miguu chini, tembea. Ngazi, shuka tap. Tap. Ya. Sasa hapa watu shukrani sana suka, tunakuongoza njia.
Brother, shukran sana.
Ehe. Yeke sawa kwanza. Naona masimu mawili mawili, tajiri una tabu. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa. Niko na mwanangu.
Eh bwana, hapa ni kwa Stuart mwenyewe, Stuart himself Mnyamwezi.
Eh bwana.
Kwenye content iliyopita alikuwa na Dada Benga. Waambie watu ukweli, wanajua mimi nimeondoka na ule sister. Ndio ukweli.
Hiyo ni siri yake yeye na dada Rubenga, mimi sijui.
Kwa tuende kwenye mada bwana wetu.
Mimi sijui. Jamani, mada kama mnavyoona jamani nyuma yetu hapa.
Sana kidogo.
Kidogo hapa, tembea, tembea, usiogope, tembea. Tembea, ingia. Ingia, yes. Ah, ndio bila njoo.
Sogea mbele.
Ukishaona ishara kama hii, wali umeshaiva, umeandaliwa, manake bado kupakuliwa na kuliwa.
Nakuliwa.
Ila mlaji wa wali huu ya ndo bado hajafika eneo la tukio. Sisi tumeandaa wali, wali uko tayari, viungo vyote nini, huu unatakiwa kuliwa jamani, huo wali.
Ndio. Ndio.
Jamani, hili jambo limechukua kama siku ngapi mpaka sasa hivi toka jamaa alivyotucheki?
Kama wiki sasa hivi.
Ya, imekuwa kama wiki na siku kadhaa kadhaa. Huyu ni mwamba mmoja au mwingine tutaongea tukiwa ndani. Kwanza njoo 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 ndani waone maunyama.
Tuingie ndani.
Njoo ndani waone maunyama, tupenye.
Halo.
Walete ndani waone maunyama. Kuna bidada jamani amekaa humu.
Halo. Mabida amepoa.
Msimamizi ametulia, dada mambo. Uko poa eh? Ah, jamani. Sasa kwa tuelewe, waonyeshe kwanza maunyama yalikopo humu ndani na nini.
Duka ni duka kali.
Ya, ni duka ambalo mtu anaingia tayari lina muuzaji.
Duka limejaa.
Au sio? Ya, go.
Humu hamna winga, hamna winga humu.
Ya, tayari kuna muuzaji kama unavyoona bidada ametulia pale. Kwa business zinaendelea kama kawaida. Jamani, jambo liko hivi, kuna mwamba anaitwa
Robi.
Robi.
Hatari huyo.
Ya. Kuna mwamba anaitwa Robi. Huyo mwamba yuko zake Marekani jamani. Mwamba ametulia zake Marekani, amechill mambele.
Jina halina herufi nyingi. Herufi chache, herufi chache, makoto mengi.
Robi. Ya. Ya. Afu majina kama hayo unaonaga eh.
Amepoa jamaa. Kaka, heshima ndio heshima kwako kaka.
Amepoa.
Umetuheshimisha wanaume.
Ametuheshimisha wanaume. Jamani, mimi sitaki kusema ya gharama za hili duka, lakini mtu mwenye akili timamu akiangalia tu mazingira humu ndani anajua kabisa hii kitu ambayo hela nyingi sana imetumika.
Kama milioni kadhaa hivi, milioni kadhaa zimeingia huko ndani.
Mwamba alinicheki jamani, tuseme tangu nilivyoanza kuwasiliana naye mpaka sasa hivi ni muda mrefu kidogo umepita, ila alikuwa analiweka hili jambo sawa. Jamani, hili duka hapa mnavyoliona lilikuwa linamilikiwa na mke wa bwana Robi.
Acha bwana, acha acha.
Mke wa bwana Robi.
Sasa je, Zompa tumekuja kumletea mke wake?
Ehe, sasa lazima liko hivi.
Tumekuja kumtambulisha mkewe au nini? Tumekuja kufanyia challenge mkewe?
Ya, swali liko hivi jamani, duka lilikuwa linamilikiwa na mke wa Robi.
Ndio.
Mke wa Robi ndo alikuwa anamiliki hili duka ambaye alikuwa anasimamia mazingira yote, alikuwa anaendesha yeye, lakini ya, Mungu si Asumani, bwana Robi na mke wake hivi sasa wameweza kuachana, yani wametengana.
Ndio. Ayo mbaya, hiyo mbaya.
Mwamba yuko nje kwa muda mrefu, wameachana kwa sababu
Mbaya, mbaya. Zompa, acha Zompa mbaya hiyo, Zompa hiyo mbaya. Mimi Zompa najua nakuja kunileta kwa duka la.
Yaka wewe, duka linahama.
Ayo mbaya. Kumbe tumekuja kuhamisha duka.
Duka tunalihamisha.
Aya.
Sikia sasa.
Jamani, tumsikizeni mke wake jamani.
Ah, ngoja tuongee huko tumekaa. Ngoja tuongee huko tumekaa.
Ah.
Jamani, ili duka limehama. Yaani ndio pina si ukae. Duka limehama. Duka lilikuwa kwa mke wa Robi, lakini sijui amezingua nini, mimi sijataka kuuliza, lakini kaniambia na duka nilimpa mke wangu, tumeachana.
Ah.
Nasoma sasa hivi nataka nimkabidhi mtu mwingine ambaye ni nani?
Aya.
Ni mpenzi wake.
Kwisha.
Na huyo mpenzi wake ni bidada mmoja jamani, nimetajiwa jina lake, tuliseme sasa hivi au tukaushe kwanza?
Kuna uchawi hapa. Subiri kwanza, hapa kuna uchawi.
Hamna uchawi kwamba wanataka kusema mchepuko ana nguvu.
Hapa kuna uchawi.
No.
Kwa sababu najuaga kabla ndoa zikivunjika sio easy kaka. Unajua? Sio easy. Alafu pia umpokonye mkeo biashara, umpe mchepuko kaka, huo ni uchawi.
Hamna, so cha mimi sijataka kujua kama ni mchepuko wake wa muda gani, ni mpenzi wake wa muda gani. Mimi nimeipokea kazi kama ilivyoletwa.
Twende.
Bwana, ili duka alikuwa anamiliki mke wangu, sasa hivi nimeshaachana naye. Limekaa muda mrefu, nilikuwa naliongoza mmoja, lakini sasa hivi kuna mtu nataka nimkabidhi duka hilo.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Sijui imekuwaje umeachana na mke wako, mimi sijataka kuuliza, nimepokea kazi kama ilivyo. Kama bwana, mimi naomba ukamkabidhi sasa hivi ile duka mpenzi wangu. Chansoma. Na jamaa aliona ile video ya gari ndo amepata ushawishi na yeye kufanya kitu kama hichi. Chansoma kama mimi nataka nimkabidhi mpenzi wangu, lakini ile duka before ilikuwa lipo kwa mke wangu. Umeona bwana? Kwa hiyo tunaenda kumkabidhi mpenzi wake. Na huyo mpenzi wake ambaye anakabidhiwa ile duka jamani ni mwanafunzi wa chuo.
Kwisha wachawi, kwisha, kwisha wachawi, kwisha huyo wachawi, kwisha.
Bilal anasoma jamani. Kwa Bilal anasoma, yuko zake mwaka wa 3, lakini pia anakabidhiwa mduka huu hapa na mpenzi wake. Umeona bwana? Kwa maisha yanakwenda kuwa safi kwake.
Ila kwa wanachuo jamani, wanachuo sio wachawi. Kwa kweli, ngoja nibadilike kauli yangu. Wanachuo jamani, wanachuo wanapenda mapenzi wewe.
Nyota. Nyota.
Wanachuo mimi naamini wanapenda sana mapenzi.
Lakini sasa jamani, inasemekana kama Mwamba alishawahi kuonana na bibie raundi moja.
Moja imeleta duka.
Mwamshika ya Robi mara nyingi anakuwa yuko mbele. Alishawahi kuonana na bibie mara hiyo moja Tanzania, kwamba alishawahi kuja.
Moja. Ndio. Ndio.
Ya. Kwa jamani, bidada anakwenda kupewa surprise ya duka hili hapa. Mimi nishapewa mawasiliano yake, shansoma na nimewasiliana na bibie, kaniambia yuko chuo, dakika hii yuko chuo.
Yuko chuo.
Ya, chuo cha hapa wapi?
Ustawi hapo.
Ustawi. Kwa tunatoka hapa saa hizi tunakwenda Ustawi. Mami mwambie naenda kuona naye pale. Tukifika hapa tunawasiliana na bidada jamani, tunamleta hapa.
Ustawi umeongeneza sasa hivi, mwingine muda fulani. Hebu.
Muda si mrefu nimeongea naye kipindi nakuja hapa.
Sawa.
Umeona? Na akija hapa jamaa anachokihitaji ni kwamba amtaje tu jina lake. Tusimame kaka.
Bwana jina. Nasema jina langu moyoni.
Anataka kutajwa mwe. Mwamba wa kipindi tunapiga story namba 2 bolt, namba 2 bolt, namba nani si una bolt simu yako, una bolt.
Kuna Bolt ndugu yangu, na Bolt.
Twende chuo, tunakwenda chuo, tunamfuata bidada. Aje.
Chuo cha ustawi wa jamii. Wanafunzi wa ustawi wa jamii, we are coming like there.
Aje. Ya bidada wa ustawi jamani anakuja kuchukua.
Jamani, huyu dada jamani anawakilisha wanawake wote duniani.
Ah, mwenzenu ndo kashajipatia hivyo, mjini kujiongeza, mjini kujiongeza.
Anamaliza shule na ajira, anakula ajira.
So ajira, anakuwa bosi. Na mfanyakazi wake yule pale bidada ametulia, hana tabu.
Sema usimpe guarantee ya bosi, kwa sababu mke naye alikuwa bosi na ametenguliwa.
Bolt. Ah, sasa huwezi kujua labda atazingatia huyu, anaweza kazingatia vigezo. Duka na kama mnavyoliona jamani, duka kubwa.
Zompa ananipinga kishenzi. Zompa alianza kunipinga na kipindi cha Dudu Benga.
Siku mingi.
Nilimwambia kwamba jamaa ukute moja vile kaza kunipinga. Namwambia tena hii. Huyu dada naye akizingua unapingwa.
Ya, sasa mimi simuombei kushindwa jamani. Mimi naona kama anazali huyu dada.
Sema
Anazali, anakabidhiwa bidhaa hii hapa imetoka kwa mwenzie.
hello.
Dakika ngapi boti inafika?
Ngoja nataka niandike hapo.
Jamani, tuna bolti, tunakwenda chuo cha ustawi kumchukua bidada. Oya, duka liko maeneo ya Sinza jamani. Hapa ni Sinza. Karibia na kitambaa cheupe.
Ndio road ya Mori.
Karibia na kitambaa cheupe. Kwa jamani, tuna bolti, tunakwenda kumchukua bidada chuo cha
Tuchukue gari. Tuchukue gari bajaji. Save tu.
ndugu yangu. Bosi anakuja na bajaji hapa ndugu yangu. Wewe unakuja na bajaji hapa. Wewe unakuja na bajaji.
Robi. Robi.
Lomba hizo. Kwa hiyo mke wa Robi apandishwe bajaji. Bwana samani bosi.
Robi. Robi.
Bosi samani, mimi siwezi kumpandisha mpenzi wako bajaji.
Robi nisamee mimi.
Huyu kijana hana adabu ujue.
Tunajua tunabania maokoto tupate genji leo.
Ndo maana
Genji wewe.
Wa boti au dondoke wote Kigali au tumpandisha Alfadi kabisa. Ya mke wa tajiri hataki kupanda bajaji, anapandaje bajaji mke wa tajiri?
Alfadi uongo. Kwa hiyo tuende kana bajaji ikoje tunataka kumteke. Akajua sio kweli.
Matajiri wengine mje jamani, mimi wake zenu siwapandishi bajaji. No, siwapandishi bajaji.
Mke wangu popote ulipo na mimi naomba unifanyie challenge ya duka kama hili.
Na mimi nifanyie. Popote ulipo na mimi nifanyie challenge.
Mke wangu future wife naomba unifanyie challenge jamani. Oya Bolt dakika moja tu hapo kwako.
Dakika moja.
Kwa hiyo jamani, mke wangu naomba popote ulipo wife, future wife, kama unaona YouTube unaona wapi, mtafute namba yangu Zomba atakupa. Mimi nipo available, niko pia nahitaji duka kama hili.
Mchallengini jamani. Tena mimi mwenyewe jamani mnikabidhi zawadi kumkabidhi.
Mkimpa huyu ananipanga.
Mimi simpangi. Mimi simpangi. Nahisi Bolt yule pale.
Nice Bolt yule pale.
Nahisi Bolt yule pale. Sasa
Kirodo ngoja apige simu tumuone kama ndo yeye.
yeye Bolt jamani ameshafika, tunakwenda kumchukua bidada mwe.
Sio bidada, tajiri.
Ya tajiri mdogo. Maana akishamiliki liduka anakuwa tajiri.
Tajiri, kusema bidada tunamkosea tajiri. Huu tajiri wewe.
Mimi nitalia jamani, sitaki kusema kikosa. Sio kaonekana maombi ya mtu mabaya.
Sio sema kikosa mwanangu. Mimi naamini hata yule mwenyewe anakubali.
Ndio yule bwana anasema kasimama, location ni hapa.
Anapiga huyo hapa.
Wasikie bidada, tumsikize.
Tajiri.
Ele, habari?
Shwari kwema.
Mimi ni wewe umenunulia gari yako ya blue eh?
Mwambie ageuze.
Eh, basi geuza hapa upande huu, geuza, kuna duka fulani la Maputo upande wa pili unaliangalia ile. Duka la Maputo ile. Eh. Basi.
Sasa dada mtu wasema tukamchukua huyo mwali alafu tuje hapa au vipi?
Dada mtu tuende kumchukua mwali.
Jamani, huyu ndio bidada ambaye alikuwa anauza toka enzi za duka lipo kwa tajiri ambaye alikuwa ndo nani? Mama nani huyo ambaye ameachika, si ndio?
Simtaje jina, mhifadhi.
Unamjua bosi wako mwenyewe. Sasa hivi unaletewa bosi mwingine, si ndio? Na wewe una baya, bosi wote unampokea. Jana baya jamani, yeye bosi wote anampokea.
Twende jamani, twende tukamtiliu.
Ndinga ile pale. Eh, mbona anaondoka?
Vipi mbona Maputo hayaoni au? Au Maputo yako mengi, kuna watu au kuna mtu mwingine anapana leo.
Tuondoke Liopi. Tuondoke Liopi, tuondoke Liopi.
Oya, kuna mtu anapewa naniliu au?
Deva ajichanganya tu.
Kuna mtu mwingine anapewa zawadi kule.
Twende njoo.
Twende tajiri.
Liopi twende.
Ningejua kuna mtu mwingine anapewa zawadi. Mimi nasema jina lako liko moyoni.
Liko moyoni.
Maichununi. Ah, la la la.
Suka na kwaje?
Boss kwema.
Fresh.
Ah.
Wewe si unanifungulia mimi sasa? Ah, hapa anakaa.
Ndio pia nakaa mbele nyuma.
Hapa anakaa kameramani.
Tajiri yangu naona kuna maokoto hapo.
Mimi nifungulie basi. Nifungulie.
Ah, pita tu huku mwanangu.
Hmm?
Pita huku, haifungu pita huku.
Sogea huko.
Ipige huku, ipige kwangu mimi. Ipige kwangu. Cha usawa jamii hapo mbele.
Ya, jamani, kama mnavyoona tuko kwenye Bolt, tunakwenda kumfuata bidada hapo tajiri ya.
Tajiri, tajiri.
Mwanangu kamuita tajiri kwa bado majina huyu.
Mimi waga na mimi ndio sekta yangu kaka hiyo. Usini ndo tajiri nitakuja kichwani nitamfikiria nitampa.
Kwa hiyo huyu leo ni tajiri. Tunamfuata bidada hapo chooni jamani, tunakuja kumkabidhi zawadi yake.
Duka fulani kali kutoka kwa Robi.
Ah! Mimi namuombea bwana Robi kashajitusu. Anatuwakilisha vyema wanaume mjini.
Robi, heshima yako bwana brother.
Ah. Ya bwana Robi, tunakupa respect, tunakupa maua yako kwamba wewe umeamua kufanya kitu kikubwa. Ujue zaga kama lile mwanangu mkabidhi mtu. Ah.
Yeah, so poa mwanangu.
Ni kitu kikubwa, lakini pia tunamuombea. Maana watu wanasema go Zompa wewe na watu wakifeli tu ndo ile unafurahia. Hamna bwana.
Kabisa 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 kabisa.
Sio kweli.
Kabisa.
Mimi napendaga watu wafaulu.
Lakini pia tukipata wadhamini kidogo, mimi nishasema kabisa kwamba future wife jamani anione na mimi pia nahitaji duka.
Mimi napenda watu wafaulu.
Wewe unataka duka kaka?
Ah, duka mwenyewe nalitaka, wewe silitaki. Kuna mtu anakataa mambo mazuri mjini hapa.
Da, mwanangu sema tumechukua gari hapa mwanangu, tumechukua bajaji nilikuwa tushapunguza kidogo tumepata ganji kidogo.
Ah. Ona kule kule kule. Ufahamu mimi nigombea na matajiri zao wala wanawapakiza wake zao bajaji.
Ya.
No, wanapanda gari.
Hamna namna, hamna namna, hamna namna kaka, hamna namna.
Huyu mbona tunaenea? Kwani napigwa najua mtu anaenda kumiliki duka kama lile unamchukuaje na bajaji?
Hamna namna. Ah.
Kwa jamani, najua mlitumisi sana kidogo mambo yalikuwa mengi hapa katikati nini mjini tukatuonekani, lakini ndo kama kawaida kuna hii na kuna mengine kibao, kwa sababu hapa nina foleni kaka, nimepangilia hapa.
Ehe. Mengi. Nimeiona ratiba si umenionyesha kaka.
Oya, nina foleni hiyo.
Ah.
Watu wamenikabidhi madude, mazawadi, manini ya kwa, yani tunabaruza tu bila kuchoka.
Ratiba nimeiona. Ratiba nimeiona. Eh bwana, sasa hivi mimi naamini kabisa tutakuwa back to back na mashabiki wetu ambao wanaendelea kutufuatilia.
Ya, bila kuchoka.
Sio content hii tu. Hatulazi sasa hivi, hatulazi damu jamani.
Hatulazi tena damu.
Jamani, hatulazi damu, gari ishawaka hiyo.
Bandika bandua. Bandika bandua. Bandika bandua.
Uzuri tu, uzuri kitu ambacho kilitufanya tumekaa kimya kwa muda mrefu, naomba tu nitoe siri ndugu yangu.
Waambie.
Dada Rubenga kidogo, ili mradi ku refresh mind yake, ili mradi awe sawa. Alijaribu kupeleka Zanzibar kidogo, tumeenjoy, tumefurahi.
Umeamua kutoa siri, ulienda, hatujaenda wote.
Dada Rubenga, ya.
Alienda yeye jamani.
Tulie.
No, alienda peke yake. Yule dada Dubenga alimpeleka ubwana kwenda kuenjoy Zanzibar.
Dada Rubenga.
Mimi nilikuwa natumiwa picha tu.
Dada Rubenga, shukrani sana. Nashukuru, tunashukuru sana. Tumetuonyesha exposure
Jana kawa onekani kazini. Jamani, nasema amefanya kitu kikubwa, amefanya kitu kikubwa sana.
ya kwa ajili ya kumfariji dada yetu. Kwa mwanangu, mimi na mwanangu hapa tulikuwa tupo kidogo.
Kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe alikuwa amekuja kwa ajili ya kuenjoy. Umeona, kwa amekuja kwa ajili ya kuenjoy japo mazingira yake yalienda tofauti, kaamua enjoy na Sisi sio mbaya, sisi ukipata maumivu kwetu pia unaweza ukafurahi ukiwa na sisi.
Sisi. Ya, lakini sio jamani, msitupe tu matukio, tupe na event basi.
Ya. Ya, event muda mwingine kuenjoy, nyinyi mnatualika kitu kikubwa.
Tupige event nilio tuenjoy. Sisi tunatokea, yani sisi hatuna kukunja, tuna ile sisi mama brand, sisi tunatokea tu wane.
Ya, si kokote kambi kama kaa.
Na huwa jambo hata kama siku hiyo unaoa, hata kama unaoa, unajua bwana wako anaoa, tupeleke, tunaenda kuvunja ndoa.
Bila shaka. Japo mimi naogopaga jamani watu walioolewa na kuoana, mimi naogopaga bwana. Yaani watu waliooana ndoa yao ikivunjikaga mimi inaniuma sana ndugu yangu. Ila hawa wapenzi hawa wanapenda sana challenge zao.
Naamini.
Hawa wanapenda sana kwa sababu ujue mpenzi ndio anaelekea kwenye ndoa. Kwa anatakiwa aingie kwenye ndoa kipindi yuko ngangari.
Kweli kweli. Wa moto.
Sasa unaingiaje kwenye ndoa bado una michepuko? Eh? Mwana kama mdada wa leo anaenda kuchukua zake mduka ule pale rafiki yangu. Safi. Kwa sababu gani? Ameonyesha uaminifu. Hivi rafiki mpaka mtu anaamua kufanya kitu kama hicho. Maanake amemuona kabisa mpenzi wake ni nani? Lakini kumbuka bwana huyu dada haelewi, sijajua sababu sisi tungeli.
Haya, muona kabisa ndio. Wa hivi tunaituingia geti kubwa kidogo.
Lolote tu ambayo itakuwa na tukifika nje tumpigie kwanza.
Sisi tunaingia ndani.
Hana haja kuingia, tutampigia tu. Tukiingia mambo atakuwa mengi ndani tena kuingia kutoka vitambulisho nini.
Na poa. Na poa.
Tukifika tutampigia.
Geti kubwa.
Namba zimekuwekea huko, utampigia. Kwa hiyo ameonyesha uaminifu bidada, ameonyesha mapenzi ya kweli kwa mshikaji, na ndio maana zawadi leo hii inakwenda kumfikia.
Kweli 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 kweli.
Umeona bwana? Ya, zawadi inakwenda kumfikia kwa sababu ameonyesha mapenzi ya kweli. Kwa dada zangu wa Kibongo, mwige mfano wa huyu mwenzenu wa leo tunaenda kumkabidhi duka. Ameonyesha mapenzi.
Wanafunzi, hata wanafunzi wa chuo jamani.
Wanafunzi wa chuo.
Sio tu kusoma, yani at least jiongezeni, unampenda mtu ambaye unampenda naye basi muonyeshe mapenzi kama dada alivyojaribu kumuonyesha Robi.
Uangalie mtu ambaye unakuwa naye. Je, ni mtu wa design gani? Ya.
Mpaka Robi kachanganyikiwa yuko zake Marekani, lakini bado anaamua kubless yuko Bongo. Sababu Marekani mwangu kuna wazungu. Mimi ningeenda Bongo, ningeenda Marekani kule. Ah, si kumbuka Bongo walai.
Aya, ya, wewe jifikirie Robi yuko Marekani lakini anamkumbuka mtoto ambaye yuko Bongo, mchumba yuko Bongo.
Tanzania. This is big, this is huge.
Anakwambia wewe Zompa, mimi huyu mwanamke nampenda sana. Huyu mwanamke mimi ndo familia yangu, ndo kila kitu.
Acha basi.
Ushansoma. Amini mwanangu, ananihusia mara kibao, yana anamuelewa sana mshikaji.
Da, kweli kweli kweli.
Anamuelewa sana. Kwa mshikaji anaonekana kwamba ameonyesha upendo na ndio maana
Jamani, chuo cha ustawi wa jamii niko hapo kama unavyokiona. Kameramani waonyeshe kule mwanangu, waonyeshe chuo cha ustawi wa jamii. Chuo ndo hicho.
dereva tunaenda naye tunarudi naye huyu huyu.
Niko ndo chuo cha ustawi wa jamii. Ya. Sema chuo kikali mwanangu.
Kwa tuingie geti ya mbele ile. Geti tunatumia ile ile.
Geti ile hapa, ile hapa.
Ah.
Sasa sijui ataturuhusu.
Da, hii foleni. Fine pause. Ya jamani, tuko chuo cha ustawi.
Ustawi wa jamii.
Hapa ndo tumekuja kumfuata mwali wetu. Tumwambia mwali wetu anasoma hapa.
Wanafunzi wa chuo Mnyamwezi.
Umeona anasoma hapa mwali wetu na tumekuja kumchukua. So kwa dakika hii mwanangu hapa nimeshamtilia namba, mpigie bidada atoke nje, ndani mambo mengi, vitambulisho nini, atoke nje, sisi tumchukue tuondoke naye.
Wewe nimpigie. Wewe nimpigie simu hapo chapa friend na kuaje.
Mpigie mtie loud speaker, nishamuelekeza kila kitu. Mwambie tu vitu kwa getini hapa. Naita. Eh bwana
Mnyamwezi sana.
Inaita simu?
Simu inaita.
Simu inaita jamani, simu inaita. Simu inaita.
Simu pokelewi tajiri yangu. Watu umetupa.
Piga tena, asija katutupa. Piga tena, piga tena, piga tena.
Wewe umetupa mwanangu.
Wanakuwa hawana bahati ujue hawa. Ah. Mambo gani sasa haya?
Halo?
Mambo.
Poa, za kwako?
Safi mzima.
Mzima, nani mwenzangu?
Zompa, Zompa, Zompa wala nimekufuata hapa. Mimi ndo nilikuelekeza kwamba nina zawadi yako.
Ah, sasa mimi hapo chuo nimetoka.
Ah, uko wapi tena dadangu?
Siko mbali sana na chuo, niko hapa Pentagon. Sijui mtaweza kuja.
Ah. Pentagon hapa juu hapa nani? Ni club.
Hapo hapo.
Ah, poa, njia yenyewe ndio hiyo. Poa, nakupitia hapo.
Tunafika chapu.
Ah, sawa.
Poa, amesema yuko maana, rudi kwenye gari. Kasema yuko maana ya Pentagon pale juu. Tufungulie mlango.
Aje tuanze kwenye gari mwanangu, tutafanyaje?
Yo piga kwenye gari tuondoke. Rudi kwenye gari mwana. Amesema yuko Pentagon mwe.
Bwana ametuambia yuko maeneo ya Pentagon. Pentagon tunamufuata.
We are coming right there. Anaitwa nani vile?
Bidada nimeambiwa jina lake anaitwa Lolo.
Unajua mwanangu umelificha, unajua tangu ai.
Jina lake anaitwa Lolo. Jamani bidada nimeambiwa anaitwa Lolo.
Ehe.
Sasa jina sasa hiyo Lolo sijaelewa Lolo Lolo, Lolina, Loliana, Loli au hiyo Lolo ni nini?
Lolo.
Nimeambiwa anaitwa Lolo huyo dada. Kwa kama anaitwa Lolo, ndio hivyo hivyo Lolo tunaenda kumchukua kilolololo.
Okay.
Na tumeambiwa anaitwa Lolo. Pentagon iko pale mbele.
Pentagon iko kule mbele kabisa mori ambao unaingia hivi.
Ya. Sawa. Kwa sasa sisi kituo gani na maana kwa siku na nini kwa hiyo kumpakia?
Kituo labda mbele kule.
Ah, kwa kituo cha mbele tutampigia tena au sio?
Kituo cha mbele na
Sawa. Lolo naye atulii.
mwanangu mimi mwanangu da Lolo mimi.
Shatoka chuo dakika hii naongea naye jamani nikukute chuo.
Ila
Sasa hivi anasema kashatoka chuo niko huku jamani.
ya Lolo mwanangu akifika pale kama kweli akitaja jina mimi nitamdangia kia Mungu tena.
Wala boy.
Mimi mwanangu mimi nitachukua ganji, lazima nimdangie kidogo.
Uta? Umdangie kivipi? Kivipi?
Nipate ganji hata 20 kaka.
Ah, lazima ajua ana shida, atatupa ya soda.
Ganji lazima atupe.
Atatupa tajiri Lolo ana shida.
We. Hata kama Lolo tumechukua ganji kwa Robi lakini lazima utupe.
Sasa unajua Lolo lakini mwanafunzi sasa nategemea je mazingira yake.
Mwanafunzi anadai na tajiri.
Kwa hiyo mtoto wa tajiri naye ni tajiri, anaweza kawa nazo.
Sasa je, maokoto lazima mnilio michuzi, lazima awe nayo. Kwa mwanangu zote.
Ai, mwanangu si hata nataka mdandie Lolo.
Jamani nimdandie kabla hajataja jina, sababu anaweza asitaje jina nikakosa ganji.
Achukue. Kwa kwanza kama akupe kwanza au sio?
Anipe kwanza 20,000.
Ah, jamaa akasema tusichukue rushwa. Isije ikaonekana ni rushwa.
Ah basi jamani samehe Robi, samahani sana. Mimi nimeongea tu kiungwana kabisa kama mwanangu lakini
Bwana Robi kaniambia bwana Zompa usipewe rushwa. Jambo liende kama lilivyo kavu kavu. No kilainishi, no lubricant. Kavu kavu. Oh, jambo lienda kavu kavu. No kilainishi. Mwenyewe ndo anataka hiyo.
Alafu nimekuja kuangalia kwamba wadada wengi wa Dubai wanatufuatilia sana.
Ya wengi sana.
Wadada wengi wa Dubai wanatufuatilia. Alafu wadada wengi wa Dubai
Nakubali sana dada wengi wako Dubai, wa Oman.
Oman wana shukrani zenu sana.
Ndugu zetu wa Kenya hapo, shemeji zetu, nakubali sana sana sana.
Wa Kenya ya shukrani sana. Unajua bila kuwapa shukrani ndugu yangu inakuwa tuwatendei haki.
Ya, tunawashukuru sana kwa sababu wanatufuatilia sana Kongo, Rwanda, Burundi, yani wanatufuatilia sana.
Ya. Jamani shukrani sana. Tunaendelea kuwakilisha nili chama vyema.
Sisi tunawashukuru.
Tunaendelea kuwapa content bora.
Ya, sisi tuko pamoja na wao.
Yeah.
Tunawapa wanachokitaka. Kamera izimu, hata mtu akipigwa ngumi ya meno, kamera izimu. Faimu mwanaka maziara kabisa kwenye kushuti. Kamera izimu. Kamera izimu. Tutajua tunauana vipi na YouTube, lakini kamera izimu.
Hello.
Ah, ila mimi naogopa jamani, yani shali karibia tukio muone nenda mbio.
Hello, hello.
Yaani naogopa kweli ujue. Kwa sababu
Ila kwa sababu ile tukio dada mwenyewe mimi siogopi. Ila ile tukio la juzi ilikuwa noma ile. Nilikuwa naweza kama boda boda ni kidali.
Aweze kwa leo uliogopi. Bidada unampa asilimia ngapi?
Bidada.
Ya, wa leo tajiri unampa asilimia ngapi?
Sasa hapo bro, ingia hapo kituoni hapo. Kituo iko hapo.
Kituo hiki afu tushuke tumpigie, si ndio?
Tushote tumpigie.
Sawa, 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 sawa. Ndio pia pozi ushuke.
Pam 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 pam. Pozi hapo ushuke ndugu yangu. Sasa hapa ndugu yangu,
Hebu mpigie bwana, mpigie tena.
hiki ndio kituo ambacho tumeambiana. Acha nimpigie simu hapa.
Mpigie. Mpigie mtoto wa mjini mwe. Mtoto wa mjini mwe.
Mwanachuo tajiri.
Mtoto wa chuo tajiri.
Inaitwa mwanangu.
Jamani mimi naogopa.
Halo.
Mambo nishafika hapa ndugu yangu, tuko stendi.
Ah, mpo stendi?
Yeah.
Kuna duka hapa la sushi ndio niko hapa. Ngoja basi nitoke nije hapo. Nishaona tayari.
Ushatuona?
Nishatuona ile
Eh.
Ah, njoo basi chap chap. Anasema kashatuona, anasema kashatuona.
Haya.
Tumwangalie mchumba kwanza, mchumba yukoje?
Watu waone kwanza vigezo wanavyo. Vigezo umeona? Ah, yule pale mama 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 kwanza alivyovaa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Acha kusema mtoto tajiri wewe.
Oya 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 mtoto wa tajiri samahani.
Yaani kaka kitajiri ujue.
Kaka kitajiri. Kwanza umeona mitupio ile ya mtoto wa mjini wewe?
Ukimwangalia kabisa. Ona, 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 ona.
Ndio pia usimzumu bwana mtoto wa tajiri huyo.
Mungu ameumba jamani. Njoo kaka tuangalie uangalie, angalia, angalia huko njoo.
Njoo kwa jamani.
Kanogewa ndio pia mwenyewe kanogewa.
Ndio pia mwenyewe kanaongea usimzumu mtoto wa tajiri. Bwana mtoto alivyovaa, alivyopendeza mtoto wa mjini huyo.
Oh, mchumba kanyoka.
Eh bwana, hii noma hii. Wasikia una kidaleki mwana.
Daleki mia basi.
Tumfunge macho huyo. Daleki unayo?
Una kidaleki? Hauna?
Mimi nina hiki kizito, tamfunge hiki.
Funge iko iko.
Nakwaje? Kama kaa. Uko poa shemeji? Kabisa. Bwana shemeji, huu ujio ni wa kwako.
Barabarani jamani.
Kama nilivyokupa. Unaogopa magari? Kama tulivyokupangilia shemeji, bwana huu ni ujio wa kwako, sisi tumekuja kwa ajili yako. So mengi mengi zaidi tutaongea kwenye gari au vipi?
Sawa. Ndio, haina shida.
Jamani tumeshampata kwa tunaingia naye kwenye gari, tunakwenda eneo la tukio. Tangulia.
Sema shemeji mzuri. Ngoja ngoja naanza mimi, ngoja naanza mimi.
Au anza tangulia huyu. Tangulia wewe.
Shemeji mzuri.
Ah, usimsifie sana shemeji.
Ah, sasa tunaongea tu kweli kwamba Robi ameuma, Robi amepata mwanamke mzuri.
Mimi naogopa bwana tajiri ujue. Ndio pinga kwenye gari tuondoke. Mimi naogopa bwana.
Robi amepata mwanamke mzuri lazima tu.
Mimi bidada tumfunge macho. Dadangu una dareki?
Sawa.
Hauna?
Sina.
Hii itatosha kweli?
Unajua maana yake sasa, Zomba
Samani, samani dadangu, mimi naomba nikufunge macho. Kwa nini surprise bwana? Au unasemaje? Hii surprise, au unasemaje?
Unyama.
Yeah, unyama, lazima tumfunge macho. Tunamfunga macho jamani, hii ni surprise. Yeah. Tuwafunge ni watu. Hasione.
Da, mwanangu jamani nyie Mungu anaumba.
Sikia kitu. Yeah. Sasa kitambaa chenyewe kina mafuvu danger. Ishara hatari.
Ndio pia umepanga ni.
Wewe uangalia kwako nini? Kidogo tu jamani. Ehe, usiogope. Hatukuteki, usiogope.
Ila
Jamani, kama mnavyoona mwali wetu tunaye, hatuna.
tunaye. Kwa upande wangu mimi tunaye.
Mwali tunaye, hatuna.
Mimi upande wangu tunaye.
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 Upande wako unasemaje?
Tunaye.
Kama mnavyomuona jamani, mwali wetu ametupia mitupio fulani, mtoto wa mjini huyu.
Lolo mambo.
Poa.
Shwari.
Uko poa?
Niko shwari.